Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart
Sasa hapo ndo wahenga waliangalia mficha nini?
Uchi.
Hawezi za?
Aiza.
Ukificha huku nionyeshe utazaje.
Kifua toka tembea.
Kuficha aje?
Ehe.
Eh?
Si wewe ufiche ukiwa kwa kitanda uone. Huyo mtu wa nduthi ulikuwa unaongea na yeye utajua. Anza kuficha na huku. Kwanza uanze kuficha na uko na bibi.
Ukificha tu kwa kitanda. Si lazima kwa kitanda. Eh. Kwani wewe unataka kuniambia watoto wote hao walipatikana kwa kitanda?
Hiyo uchi. Kuna uchi ilifunuliwa. Wakati ilifunuliwa mtoto akapatikana. Ama pia kama kuna fani ameokoka zaidi anaona tunaongea matope, aniambia kuna watoto. Aliwapata aje?
Kama kufunua uchi.
Mimi nangoja majibu. Wewe umesoma majibu, angalia. Si uniangalilie kwa simu. Atujibu. Ama watu wanasema aje? Niangalilie hapo kwa comment. Unajua tuko live.
Tuone.
Eh? Tuko live eh? Wanasema aje?
Hivyo ndo iko.
Wanasema lazima ufanye nini?
Eh, lazima nini?
Wengine wanasema mbona DCI lazima angeuliza hapo kwa uchi.
Kuna mtu nimeona amesema huwezi kula ng'ombe ikiwa na ngozi.
Eh? Hawezi.
Unaweza. Ah, unaweza bwana.
Hawezi.
Huwezi kula ng'ombe ikiwa na ngozi.
Aje.
Huyo niko na yeye pamoja. Niko na wewe.
Wewe unasikia watu hawakulagi nyama hata wajuagi nyama inakuliago aje. Unajua wakulagi ng'ombe. Eh? Umesikia amesema ati ng'ombe unaweza ikula ikiwa na ngozi.
Si ndio? Ng'ombe lazima ichunwe.
Eh? Si lazima ichunwe. Juu yeye hakulagi nini?
Unaweza chukua ng'ombe.
Hakulagi nyama.
Ngoja.
So haezi jua, hakulagi beef. Unasikia wewe?
Kweli kabisa.
Mtu ambaye hakuli ng'ombe anasema inaweza kuliwa na ngozi.
Si lazima ng'ombe unaweza chukua hiyo
Hebu mueleze.
Haiwezi.
Na ngozi.
DCI, kwani mara ya mwisho kukula hii nyama ilikuwa lini?
Hebu sikia hii. Hebu sikia.
Okay.
Anasema tunachukua paja ya ng'ombe weke kwa moto ikiwa na hiyo ngozi yote. Hadi
Unaweza roast vizuri sana.
Ehe.
Kwanza hiyo ndio inaiva ile ile.
Takula aje kama hujaondoa hiyo ngozi?
Hakuna kuondoa hiyo yenyewe itaiva na ijiondoe
Hey, DCI.
Hiyo ni laana.
yenyewe. Si hakuna laana iko hapo.
Hiyo hata hawezi kula unless ukuwe na meno ya nini?
Eh?
Ya ile simba.
Unajua ng'ombe iko na laana. Ukifuga ng'ombe na ikufe, hata ikiwa ndama ikufe, lazima utoe ngozi ndio uzike ng'ombe. Huwezi izika hivyo na ngozi yote.
Welcome to SD Phone Stores, where technology meets style and trust. Step into a world of smart, powerful, and stylish phones designed to make your life easier, faster, and more connected. At SD Phone Stores, we bring you sleek designs, crystal clear cameras, long-lasting batteries, and lightning-fast performance, all at prices you'll love. Whether you're looking for a phone that captures every moment beautifully, keeps you connected all day, or elevates your lifestyle, we've got the perfect device waiting for you. Enjoy original products, expert guidance, and friendly service, because you deserve a phone that feels just right in your hands. Call us today at 0704 681 024. SD Phone Stores, smart choice, smart life.
Hutaifuga zingine. Vile vile huwezi chukua hiyo nini mguu yote ikiwa na ngozi uchome ndio upike ukule.
Ah.
Hiyo ni mambo ya kina chama.
Unajua wahenga ya kitambo walikuwa wanadanganya watu. Kuna mambo zingine sikubaliani na wao.
Jaribu wewe.
Kama gani?
Okay. Wacha nikwambie kitu Mr.
Mi lazima ama eh.
Fredi. Mr. Fredi.
Eh.
Wahenga hawakukosa.
Eh.
Manake ndio wakuwe wahenga inamaanisha ni wataalamu.
Mm.
Na wahenga ndio watoe msemo au methali, walikuwa wameangalia kwa undani, wakafanya uchunguzi, lakini uchunguzi ilitegemea mambo haya, ilitegemea tabia za jamii na imani yao ya kikanisa, yani traditions zao.
Wakafanya uchunguzi. Hiyo wakati kulikuwa na kanisa kweli?
Kenya walikuwa wanafanya hiyo wakati, yani njia zao za kuabudu, walikuwa wanaangalia sheria zao za kidunia na pia wanaangalia sheria zao za kiungu.
Mimi naamini
For them ndio wakuje na msemo, kwa sababu huu msemo lazima ukuwe unaingiana na dini Na njia zao za kuishi.
Toa dini hapo.
Na wale walikuwa wanasema sijui mkono mtupu
Haulambwi.
Eh? Ni kweli.
Mkono mtupu haulambwi.
Huwezi lamba.
Ni kweli?
Ha?
Kweli?
Kwani saa hizi huwezi lamba hii mkono? Nilambe uone. Wacha nimelamba hiyo nini kwani si ndio? Nimelamba bwana. Sasa
Afande, uko sure si soda ilikuwa hapo kwa mikono?
Hakuna. Huku confirm kwanza ndio nilambe. Iko na kitu.
Ah, sisi lamba yako.
Confirm kama iko na kitu ndio mimi nilambe. Iko na kitu.
Hata mimi kitu imenistua ni vile nimeona pale akifanya kitu. Alafu nimeona amelamba.
Hakuna kitu nimefanya, mimi nimekuwa tu hapa. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa. So hii kitu no,
Hata wakikuja hapo watasema wewe for your health.
ile kitu Hao watu badala ya kuacha hii kitu kama ina hang ati kukwambia huwezi lamba hiyo nini ikiwa mkono tupu. Wangefafanua waseme ikiwa mkono tupu hivi si tamu. Wangesema kitu kama hiyo. Vile nimelamba sio sijakuwa tamu, lakini ikiwa na kitu inakuwa
Anyway,
hiyo ingekuwa sawa, lakini wakiacha hizi vitu zikiwa zina hang bado tuko na maswali mingi.
Unajua DCI anafanya nifikirie tutakapoenda mbinguni na tujipate sisi ni Wakenya tuko mahali pamoja, tutasumbua mpaka Mungu.
Si ndio? Kwa nini?
Kama hivi
Ati hivi.
Tutasumbua Mungu. Tutamwambia hiyo moja tuende. Tutamwambia ni kwa nini tunaenda huko.
Na atatuambia ni kwa nini alijificha hivi.
Hey, lazima kuna Wakenya kuna maswali.
Alafu ujue huko ni asali na maziwa.
Na maziwa.
Unaacha aje asali na uenda kwa moto?
Na utakulaje na utakuwa umezikwa ukaoza.
Unasikia? Ziko. Hii mwili ndio inabaki.
So roho inakuranga.
Hiyo inaenda pale. Pale ni kuimba nyimbo za
Utakuwa unaiba na nini?
Tuimba na nyimbo. Unaona hiyo roho yako. Unaona hii? Hii ni ile tu imebeba ni yenye tunaweza ona physically kwa saa hii. Lakini ile kitu cha muhimu ndio maana hiyo roho ikitoka wewe unakuwa tunachukua hii mwili tunaweka hapa kwa sababu ile cha muhimu ni hiyo roho.
Na huko ni wapi?
Roho yako.
Mbinguni.
Mbinguni wapi?
Si ni Eden.
Kwa unataka kugoogle iko wapi? Unataka kugoogle?
Nasikiaga huko sijui ni rocket zimewekwa, sijui huko kuna gravity. Mbinguni ama huko si kuitagu mbinguni huko.
Hizi ziko Hakuna hizi ziko hapo. Hapo unaona ukipanda hivi.
Kumefugwa ng'ombe huko. Maziwa itakuwa inatoka wapi?
Wewe unaangaliaga nini hawa ma scientific?
Huko kwenye Elon Musk alienda.
Alienda akapata nini?
Nakuuliza senior.
Alienda kwa mwezi. Hakuenda Mars.
Mars ndio Mungu wako.
Mars Mungu ako huko.
Acha ni Mungu.
Mars.
Ati Mungu ako kwa Mars?
Mnani confuse.
Si Mars ndiko na uhai.
Hey.
Na Earth.
Earth na Mars ndizo mbili ziko na. Hizi zingine hakuna kitu.
Mars in the Bible.
Sasa watu wako Mars.
Who stay?
Na hiyo Mars ndiko na Garden of Eden.
Garden of Eden iko Middle East. Kwa hii dunia yetu Middle East.
Ile fake.
Ati middle?
No human or other living creature stays on Mars.
Yes.
The planet is too cold, dry and radiation heavy to support life on its surface.
Hiyo ni wanasayansi wamesema hiyo.
Huko ndio tutaenda.
Hawa hawajaenda huko.
Hawajaenda.
Hao wenye wameandika hivyo hawajaenda huko.
Okay.
Unaona?
Kuna mtu anasema wewe unaaminigi Google sana.
Sasa kama hujui na Google inajua, si umuulize.
Google itakupoteza. Mimi najua Mars ndio iko na Garden of Eden. Wacheni iko Middle East.
Wewe umejua ndio ujue hii kitu kuna time haukuwa unajua. Ukakuja ukajua, ulijuaje?
Nani alikwambia?
Nililala tu nikaona nikapewa ufunuo.
Basi hiyo. Hata sisi tumewahi ota, tumewahi ota tuko na nini?
Hujui mambo ya Bible. Na mtu mwenye hajui mambo ya Bible hajui mambo ya Mungu.
Tumewahi ota tuko na pesa. Tulio siku ndio tuliamka tukiwa hatuna anything.
Ilikuwa tu ufunuo.
Ulienda ukaelezea pastor wako.
Na aliconfirm ni ukweli.
Ukweli ni ile siku utakufa, that is the end of you.
Ah, uongo.
That will be the end of you.
Kwetu kwa Waluhya mtu
Utakufa, that will be the end of you.
Mtanimaliza.
That's the reality.
Uongo.
That's the reality.
Kwa hivyo huko wajua, wacha nikwambie.
Trust me, trust me. Hivyo vile unasema Ben akikufa that will be the end of him.
Itakuwa ni the
Ngoja, Mungu anasema hivi before dunia iishe, si ndio? And before judgment day ifike, si ndio?
Before you die, lazima ukuwe ulisikia jina ya Yesu. You must have heard the name of God.
Hiyo
Na lazima utakuwa lazima.
Exactly.
nimekiri.
Okay, kukiri it is a personal decision, si ndio? Lakini yani kila mtu kwa hii dunia, awe Muislamu, awe nani, awe mbilikimo, yani everybody on this earth lazima atakuwa amesikia kumuhusu Mungu. Lakini decision yake yeye ndio atakuwa aliamua kufuata au hakufuata, but the fact stands, atakuwa amesikia kuna nani? Kuna Mungu. So ukifa hivi, judgment yako inakungoja.
Exactly.
Kwa nini? Sababu before ukufe Mungu atahakikisha ya kwamba ulijua kuna kitu fulani au kuna Mungu fulani anaitwa Mungu.
So judgment utaipata kabla ukufe.
Judgment utapata kama
Ukishakufa.
Sikiza.
ushakufa.
Sikiza niwafundishe kitu moja ya mwisho nikie.
Ukikufa, your soul inaenda kungoja judgment. Umeelewa? Mwili ndo umekufa. Mwanaume ametengenezwa, there is man, spirit and the soul. When you die, the body dies. Umeelewa? But the other itaenda kungoja judgment.
Uko na uhakika gani?
Uhakika.
Nani alikwambia?
Ben, senior, sioni kama utakula hiyo nini.
Biblia inasema hivyo.
Oh.
Waislamu wana
Senior, hiyo wajua huko kuna sali. Sio ya hii hapa wanaongeza na sukari.
inawekwa nyuki.
Ile ni original. Nyuki hujue huko kuna nyuki na kuna ng'ombe za kukamua.
Kuna ng'ombe.
Na nyuki haziumi binadamu.
Na ukiendelea hivyo unaweza kuwa ile side ya kuchunga ng'ombe.
Anaweza kupata kazi hiyo side.
Si ndio? Ukiendelea hivi. Ukiendelea hivi ni wewe unachunga ng'ombe huko.
Nenda uchunga.
Mkue mnakamua ng'ombe.
Although kuna mtu aliniambia ukitaka kujua, okay, Mungu anasemanga hivi, that is venye aliniambia. Akiona unataka kumjua sana,
Wanakuchanganya.
anakuitanga anakuambia kuja unijue zaidi.
Ah, wewe.
Nataka kuitwa na Mungu.
Kweli? Kweli kabisa. Kweli kabisa. There are things that you should not question.
Wacha tuambie.
There are things that you should not question.
Unataka kujua Mungu?
Ha?
Unataka kujua Mungu?
Nataka nijue Mungu. Ta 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 ta. La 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 la.
By the way, niulize. Okay. Mimi kuna swali najiulizaga sana. Na by the way, hiyo swali. Okay, we have great pastors, great bishop. I'm not questioning their work because I love their work. And among the person mwenye pia anaonyesha watu kazi ya Mungu. Saa hii ukienda uambie yule bishop mwenye ako na sifa kubwa hapa Kenya, umuulize, maybe
Mkubwa, chukua hii mic.
Kombolewa,
tuseme for example Bravo, uende umuulize, unatuambiaga mambo ya Mungu.
mimi mwana wake kweli, nimekombolewa na Yesu.
Saa hii Mungu anakutaka jioni. Atakubali? Anatuambia ni kweli kwa Mungu ni kuzuri, kuna asali na nyama kama vile amesema. Mungu akuja kuambie leo jioni utakuja tuishingi na wewe milele. Utaenda?
Hey, wacha nikwambie.
Wasema yes ama no?
Nimekombolewa na
Haezi.
Wewe utaenda?
Mimi siwezi.
Yesu,
Wewe utaenda?
Hakuna
Bravo.
na mimi
mtu ako tayari.
Wewe utaenda?
mwana wake, na
Wewe utaenda?
Wacha nikwambie.
mimi mwana wake kweli, kombolewa.
Mimi nitaenda. Nikurage hiyo asali na nyama na ng'ombe. Hata mafani siwezi enda.
Wacha
Tasema hapana, mimi ni mdogo sana.
Utakuwa headman, utakuwa nafuga nini, ama ni wao watakuwa wakitoa sali pale wakiletea watu huku, si ndio?
Okay, nakuuliza swali.
Mimi nitaenda, si ndio?
Utaenda? Akikwambia leo.
Instead of going, you can plead for your life. Wakati Mungu alikuwa haribu dunia, ngoja, wakati Mungu alikuwa amalize dunia,
Wacha nikwambie hivi, hakuna mtu hata mmoja anaweza enda huko bila kufanya nini?
Kuonja mauti.
Bila kufanya nini?
bila kuonja mauti.
So hata utubu sijui ufanye nini, kama ile wakati wako ikifika, kama ilikuwa imepangwa itaenda hivyo, my brother, itakuwa inafanya nini?
Itapienda tu.
Itaenda. Akikuita siwe ni wake, akikuita
Huwezi pinga.
Unataka kuita kesho ama leo?
hata saa hii
Na mbona watu wanaogopa kifo hivyo? Na wanajua nikikufa naenda kwa Mungu.
Wewe unadhani tu.
Mnalia hapa, mtu ameenda kwa Mungu na nyinyi mmebaki hapa mkilia.
Senior Dave, mimi hata siogopi.
Okay, that's the question. Mimi najua kwa Mungu kuna raha na kuna asali na ng'ombe na maziwa.
Kuna raha. Kwa
Ng'ombe, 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 maziwa iko, hatujui maziwa ni ya nini,
Mbona watu wanaogopa kifo hivyo?
si ndio? Wacha nichukue maji.
Kunyamaza hapo ndio watu wanaogopa. Hiyo kunyamaza hii kunyamaza na
Ama nauliza maswali yangu haieleweki.
Ah, iko sawa mkubwa, endelea kuuliza.
ni ukweli.
Unajua mpaka mimi najanjaruka.
Eh.
Because kama kuna fana yako pale, unapenda Mungu sana.
Mimi sikuwa najua kuna ng'ombe mimi.
Uambi, yani mbona tuogope kifo basi?
Let me tell you one thing.
Na tunajua huyu mtu amekufa ameenda kwa Mungu.
Let me tell you one thing, senior. Watu, kila mtu
Welcome to Senior Dave Care Imports. We're delighted to have you here. We specialize in sourcing and delivering high-quality care and essential imported products with honesty, reliability, and genuine care. Your trust is our priority. Call us today 0704681024. You will talk to Senior Dave himself, don't worry. Your dream car awaits. Order now and call now.
Anasema ako tayari kwenda mbinguni, lakini hiyo mbinu ya kupita kwa mauti ndio uende huko ndio watu wanaogopa. Kwa sababu ya nini? Hatujui ile kifo mtu atakuja kuondoka nayo duniani ya aina gani.
So hakuna mtu anajua more about eternal life.
Hiyo ndio uoga, hiyo ndio uoga. Utagonjeka ukonde uishe, ama utagongwa na gari uende.
Ukikufa unaoza, si ati
Sasa hiyo nakwambia hiyo kifo ni chungu.
Ama tunaongea zetu. Si hata mtu anaweza kuoza akiwa mochari.
Kifo ni chungu. Sasa hiyo kifo hiyo kitu itakuondoa ndio mtu watu wanaogopanga. Mimi personally naogopa tu, naogopa sanduku.
Mambo ya Mungu ukiyafikiria sana
Shikwa na wazimu.
hawezi pata majibu kwa sababu yeye ni yeye Mungu na ndiye anajua kile Letu ni kuamini na kumshukuru Na kujua ipo siku atakuja atubariki
Kile kitu. Ni kweli.
Tubariki sote.
Na atukujie.
Watu wajue Mungu yupo. That's the key word.
Na ni kweli yako kwa sababu tumeona matendo yake.
Kabisa.
Through Bravo, Bravo ameweza kutoka kwa sababu ya Mungu.
Na Mungu.
We say thank you our God.
Thank you Lord.
Thank you our big God.
Yes.
Bravo tuobey. Ndio ni poa kuambia Mungu asante.
Tuamini na tuombe. Father Lord, Jehovah, Yahweh is your name. We glorify and we thank you. There is none like you, Jesus. There is none like you. The creator of heaven and earth. You have showed us mercies, Jehovah. You have favored us with your own favor, Almighty Lord Jehovah. You have opened your blessings from heaven. They have reached us here on earth, Jehovah. May your will be done, Jehovah. There is none like you, Jesus. Receive all the grace, Jehovah. There is none like you, Jesus. Almighty Lord, El Shaddai. I lift your name and I do guide you, Jehovah. As we do what we are doing now, Father, may you protect us and guide us. I know you know that we need a lot from you, Jehovah. We still need and we still have much to accomplish, but I believe that you are with us, Jehovah. Guide us, protect us away from our enemies, Jehovah. We shall no longer fight, but you will fight for us. And I do trust that we will win. In Jesus' name, I do pray that whatever we do will be a success. Amina.
Amen.
So I think tukiendelea pia tunaweza enda tukipiga story. Tukienda kwa kina Bravo at least asalimie mama yake, si ndio?
Okay.
Hata tunaweza wacha na mama yake waongee mawili matatu. Alafu tuweze kuendelea na mambo. Mambo ni mingi Bravo. Kwa sababu wale maofisa wetu si unajua hawajapatikana. Pia tuko na imani utatusaidia. We'll continue speaking, eh? Tuingie kwa gari tuende. Ama mnaonaje?
Iko sawa.
Iko sawa hiyo. Kifunguo ndio hii senior.
Haina shida.
Naomba unishikie hapa.
Ndio hii kifunguo. Nimekombolewa na Yesu na mimi mwana wake kweli.
5:30.
Kombolewa, nimekombolewa na Yesu. Kombolewa.
Wa. Sio rahisi. Sio rahisi.
Rahisi.
Leo niko na furaha bwana.
Leo umejifunza mambo.
Furaha furifuri.
Ofisa Ben.
Yes.
Si ukatuombea hii safari bwana.
Safari
Sababu hapa tuko na safari ya like 2 hours hivi.
Ningeomba mnifungie tu hizo dirisha.
Oh.
Inachoma, inachoma.
Ombea safari. Tuombee Mungu asante.
Sasa hii naomba kama nimefunga macho.
Mpe mic hapo Bravo.
Siwezi omba kama nimefunga macho.
Nitaomba tu.
Yes, taomba tu.
So Mungu Baba, tunakuja mbele zako sisi wenye dhambi tukikuomba utusamehe na uturehemu. Tunasema ni asante kwa shughuli zote ambazo tumekuwa nazo mchana wa leo. Umezidi kutulinda, tumezidi kushuhudia mkono wako mtakatifu ukitulinda na ukituongoza. Baba Mwenyezi Mungu, tunapoanza hii safari tunajiweka mbele zako, utulinde, utuongoze. Tunatembea katika kifaa ambacho kimetengenezwa na binadamu. Tunaomba ukuwe dereva wetu, tufikishe salama, tufikishe Bravo kule kwenye anaenda kuona mamake mzazi, na ajumuike na jamii yao, na kuwe na furaha, afurahie maisha ya kuwa huru. Baba Mwenyezi Mungu, na sisi kama afisa, mimi na Fred, tunakuomba vile vile Baba, ukazidi kutulinda ile kazi ambayo iko mbele yetu, ukazidi kutuongoza, tukazidi kuibuka na ushindi, kwa sababu Jehova unafahamu bado kuna kazi kubwa mbele yetu. Jehova, nakuomba utulinde, utufunike damu yako takatifu na utufanikishe kila jambo, utuondolee vizingiti na utupe uwezo, katika jina kuu la Yesu Kristo naweza kuomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Thank you so much.
Redeemed.
Nipeni watu kitu hapa.
How I love to proclaim it.
So guys, hatutaweza kurekodi maneno ya safari. Tunashukuru sana kwa sababu tukiangalia Mungu ametupa Bravo. Sasa Bravo ako huru. Tutaendelea kusukumana na kesi yake mpaka mwisho, na lazima tutasimama naye mpaka ikuwe ni siku yake yenye itafika ni ya judgment day. Maybe tuone kama Mungu atamhurumia na akuwe sasa forever kukua free bila kwenda kotini, si ndio? Yeah, for now guys, tuko na Bravo, tunashukuru. Tunasema ni asante sana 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 kwa sababu ya kina DCI, Officer Ben, wamejitolea sana na kumake sure Bravo amekuja mikononi mwetu tena hapa hivi, na tutaweza kumguide, tutaweza kumsupport, tutaweza kusimama na yeye mpaka mwisho, mpaka tuache maisha yake imeweza kusimama salama salimini, si ndio? For now guys, naona tu mnipe nafasi niendeshe bila kuongea, tufike mpaka huko kwao, then tukishafika ni make sure nimewa connect na mama yake, then from there sisi tutaweza kurudi upande wetu kwenye mtu anakaanga na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Yeah, then guys, pia mkiitisha mseme mnamtaka live, nitamuleta so that you can support him, hata apate manguo. Nimeona hata ameacha manguo huko ndani, na ni kumaanisha kwamba Oh, utaziendea?
Nitamwendea. Yes.
DC amesema ataendea manguo zake na kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Najua mwenye ako nazo.
So bye bye.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart